Tayari tumeshuhudia Selemani Mwalimu akifanya mazoezi na kikosi cha Wydad Casablanca. Swali langu ni moja tu kwa mchambuzi Atorias kuhusiana na nafasi ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba. Wanatosha kwenda hivyo msimu unaofuata ama wanatakikana kuongeza mshambuliaji kama Selemani Mwalimu atapatikana na atasalia kwenye klabu yake ya Wydad Casablanca? Atorias.
Simba wanahitaji kuongeza mshambuliaji, hawatoshi kwenda jinsi walivyo. Wana wachezaji wawili kama si watatu kwenye eneo la ushambuliaji, na mara kadhaa pia wamekuwa wakimtumia Elie Mpanzu kama mchezaji ambaye anaweza kacheza kwenye eneo la namba 9. Selemani Mwalimu tunajua impact yake ni kubwa. Msimu uliopita huyu ndo alikuwa top scorer wa Simba. Magoli 9 ambayo alikuwa nayo si haba, japo kuna baadhi ya games hakuwa anaanza moja kwa moja, lakini Simba wakienda na Doumbia pamoja pia na Mwanengo ambao yupo kwenye kikosi pamoja na Elie Mpanzu kama mchezaji wa akiba, sioni mimi kwangu kama wakitosha. Maeneo mengine kama wapishi wa magoli wanaweza wakawa na watu sahihi sana, wakina Keletso na wengine wakina Chama ambao wameongezeka kwenye kikosi na wachezaji pia baadhi wengine, lakini kwenye eneo la striking kama namba 9 hawatoshi kwenda bila na striker mwingine. Kwa hiyo kama si Selemani Mwalimu ambaye walimtangaza awali, wamemchukua kwa mkopo, wanahitaji kwenda tena sokoni kusajili mchezaji mwingine. Tunajua wachezaji wa kimataifa tayari wameshafikia kwenye limit, lakini wachezaji wazawa kuwapata quality kama Selemani Mwalimu ni ngumu sana.